Kutokana na kudorora kwa hali ya usalama katika kaunti ya Baringo, kwa sasa serikali imetuma magari mawili ya kivita ya kubeba silaha pamoja na kikosi cha GSU ili kupambana na majangili eneo hilo. Haya yanajiri huku kamishna wa kaunti ya Baringo Stephen Kutwo akieleza kuwa juhudi hizo zitahakikisha usalama unaimarishwa katika kaunti hiyo. Mwanahabari wetu Nelson Mwereza na mengi zaidi.
Kufuatia mashambulizi ya mara kwa mara katika kaunti ya Baringo, serikali imetuma magari mawili ya kivita ya kubeba silaha pamoja na askari wa GSU ili kukabiliana na majangili ambao wameendelea kuhangaisha wakazi, huku zaidi ya familia 2000 zikilazimika kuyahama makazi yao na watu 13 kuuawa katika mashambulizi tofauti. Kulingana na kamishna wa Baringo Stephen Kutwa, maafisa wa GSU watapiga kambi katika eneo la Chepkewela ili kuhakikisha wanawakabili majangili ambao wamesababisha madhila kwa wakazi wa Kagira, Yatia na Ngaratuko.
Tumetenga sehemu ya GSU camp, tunaendelea kujenga ile camp Kosile, na hivi leo maofisa wataweza kuingia pale ili waweze kuweka usalama katika area hiyo.
Kulingana na kamishna huyo, kutumwa kwa maafisa wa GSU kutapunguza uhalifu na kuhakikisha kuwa shule 8 zilizofungwa na 13 zilizoathiriwa zinafunguliwa ili wanafunzi warejelee masomo.
Hivyo ndio maana tumeamua kwamba wale officers yetu ya GSU tuweke kambi pale Kosile ili wananchi waweze kurudi katika sehemu hiyo, na wanapoendelea kurudi, tunavyoendelea kuishi, wataendelea kusonga songa ili maeneo yale yakuwe ya usalama.
Kwa upande wake, gavana wa Baringo Benjamin Cheboi, ambaye pia alizuru eneo hilo, ametoa wito wa usaidizi wa kibinadamu kwa waathiriwa wa ujambazi, kwani wanakabiliwa na njaa na ukosefu wa huduma za afya.
I want to make a special appeal for those institutions that are supporting people who are in distress, watusaidie na humanitarian aid.
Naye mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilapa ametoa wito kwa usaidizi wa kibinadamu kwa familia zilizoathirika.
Nataka niombe taifa na mataifa na wahisani, partners of development, partners of humanitarian aid, please come and help the people of Baringo North here who are completely displaced.
Nick, kuna sports.
Nelson Mwereza, TV47.